Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanazitegemea akili zao wenyewe. Okay, wanavitamani vyakula vya anasa. Ukiangalia leo maisha ya hapa duniani ya watu walio wengi wanaishi maisha ya anasa kwa kuzitegemea akili zao wenyewe, lakini Mungu anasema usitegemee akili zako mwenyewe, lazima umtegemee Mungu ili akupe akili. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee akili zako. Lakini anasema hivi kwamba yule ambaye anashika fikra, ndio tumesema anashika maisha. Kwa hiyo ndio atakayeamua maisha ya watu watakayoishi. Kwa kumbe kama mtu atakayeshika maisha ama fikra zako ndiye atakapoamua uishi, maana ndivyo atakavyopanga uishi kwa staili ipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu kama fikra zako zimeshikwa na Mungu ama zimetumbukiziwa mbegu ya Mungu, maana lazima uishi kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu na kwa kutegemea akili itokanayo na nani? Na Mungu. Lakini kama umeishi kwa anasa za dunia kwa kutumia akili yako, maana jua kabisa akili imeshatekwa na yule mwovu, na kwa hiyo unatumia vyakula vya anasa vya huyo mwovu ambaye ndiye baba wa dunia, baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna uhusiano mkubwa sana kati ya elimu, fikra na utawala wa kiroho wa maisha ya watu. Kuna uhusiano, lazima ujue kuna uhusiano mkubwa kati ya wewe kufikiri, kutumia akili, okay, katika elimu na katika maisha yako, utawala ulio nao. Huko uhusiano ambao lazima ujue unahitaji nguvu sasa ya Mungu ili uweze kukaa vizuri. Na hicho kitu ambacho kitu chochote kinachoitwa elimu kina uwezo wa kutumbukiziwa mbegu za Mungu au miungu. Kwa hiyo kama kimetumbukiziwa mbegu ya Mungu, maana ulisimama na Mungu. Okay, maana akili yako ama fikra zako zimesimama na nani? Na Mungu. Lakini kama maisha yako yalishikwa ama yalitawaliwa na yule shetani, okay, elimu ya kwako ilitawaliwa na yule shetani, maana ili aweze kuachia huyu ambaye aliteka fikra zako, lazima uende kwa Mungu aliye mwenye nguvu zaidi ya kwako aliyoshika, ili aweze kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Anasema hivi, kama elimu ya kwako